Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mama Diamond Platnumz kwa sasa ameweza kusema kwamba mtu yoyote ambaye atakayepatia ni mtoto gani ambaye atajifungua, aidha wa kike au wa kiume, basi atapewa zawadi. Mama Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamekuwa na ukaribu mkubwa sana tokea Zari the Boss Lady yuko Tanzania. Kama unakumbuka, Tiffah na Nillan waliweza kuzaliwa hapa hapa Tanzania, na Mama Diamond Platnumz aliweza kutoa msaada mkubwa sana kwa Zari the Boss Lady. Sasa unaambiwa kila siku mtu ambaye anakufanyia fadhila, basi na wewe unapopata kitu chochote msaidie mtu huyo. Zari the Boss Lady yuko njiani kuja kutoa msaada kwa Mama Diamond Platnumz kipindi ambacho akijifungua. Kupitia ukurasa official Mama Diamond Platnumz pala Instagram aliweza kuposti picha akiwa na tumbo kubwa hivi na kuandika, nategemea kwa sasa siku yoyote kuweza kupata mtoto wangu. Natumai atakuwa mtoto wangu wa mwisho na mtoto ambaye nimempata katika umri mkubwa sana. Kusema kweli, kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mungu. Sikutegemea katika umri nilokuwa nao kuweza kupata mtoto. Mwanangu wa pale South Africa, hapa hakuweza kumtaja, lakini moja kwa moja aliweza kumkusudia Zari the Boss Lady. Ana hamu ya kuja kuniona, kwani wema ambao nimemfanyia ni mkubwa sana. Kila wakati ananipigia simu na kuniambia kwamba yuko njiani kujiandaa kuja na watoto. Watoto wangu ni watoto wake pia. Mwanangu Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano naye kwa muda sasa. Sasa nahisi ni wakati mzuri wake yeye kuweza kuonyesha ushirikiano na mimi. Pia nimewamisi sana wajukuu zangu, natamani sana nije niwaone. Baada ya Mama Diamond Platnumz kusema hivyo, moja kwa moja mashabiki wa Zari the Boss Lady wakajua kwamba mtu ambaye amekusudiwa ni Zari the Boss Lady. Naye kwa kuwa Zari the Boss Lady ana ukaribu mkubwa sana na Mama Diamond Platnumz, hakuweza kukaa bila kuposti caption yoyote. Ameandika hivi: mamangu, wewe ni mamangu ambaye umeweza kunisaidia sana. Naweza kusema kwamba umekuwa kama mama yangu mzazi, ilhali ni mama wa mpenzi wangu tu. Kipindi ambacho niko na ujauzito wa Tiffah umenisaidia sana hapo nyumbani hadi hatua ya kujifungua. Naamini uniamini tu kwamba niko njiani kuja kukusaidia shughuli zote ambazo huenda zikakuzonga hapo nyumbani. Namjua Esma ana vitu vyake vingi na kazi zake za kibiashara zitamzonga, lakini nikiwa mimi ambaye nitakuja hapo nitakuwa msaada mkubwa sana kipindi chote ambacho utakuwa katika 40 yako. Natumai mtoto atakuwa wa kiume. Hiyo zawadi ambayo umeandaa kwa mtu ambaye atagulia ni mtoto gani utajifungua, naomba inifikie mimi. Mama, nakuahidi niko njiani, usiwe na haraka wala shaka. Maneno hayo ya Zari the Boss Lady yameleta tumaini kubwa sana kwa Mama Diamond Platnumz, kwani uhusiano wake umekuwa mkubwa sana na uhusiano huo umezidi kuwa mkubwa sana yeye na Zari the Boss Lady. Tunajua kwamba hivi majuzi Diamond Platnumz alikuwa pale South Africa na picha zilikuwa nyingi sana yeye na Diamond Platnumz. Inadaiwa wawili hao kwa sasa wako katika mahaba mazito na hivi karibuni Diamond Platnumz atamoa Zari the Boss Lady. Tukiwa wafuatiliaji sana wa mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, tutakuletea kila update ambayo inawahusu hao wawili, watu ambao wanapendana sana, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Hivi majuzi Zari the Boss Lady amekuwa katika mahusiano makubwa sana na familia ya Diamond Platnumz, yani Mama Diamond Platnumz, Uncle Shamte na Esma Platnumz. Unaambiwa wawili hao wamekuwa katika mahaba mazito hadi kuhusisha familia ambayo imekuwa bega kwa bega na Zari the Boss Lady. Juzi kati Mange Kimambi ni mmoja kati ya mdada ambaye anaishi kule Marekani, amekuwa akirusha madongo na maneno makali sana kwa Zari the Boss Lady. Sasa Uncle Shamte ambaye anasimama kama baba wa Diamond Platnumz amekuwa akimfariji sana Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba wapuuze watu ambao wamekuwa wakileta ugombanishi mkubwa kati yake yeye na Diamond Platnumz. Siku zote ukiwa na mafanikio makubwa, basi watu wanakuwa na chuki na wewe, unakuwa hawapendi mafanikio yako, kwani kile ambacho wewe na Mungu amekupa wao hawana. Sasa Zari the Boss Lady amekuwa akiwajibu watu hao na kupewa ushauri kwamba asiwajibu, aachane nao, kwani kumjibu mjinga ni sawa sana kupoteza wakati na kuonekana wewe pia ni mjinga. Ameambiwa apotezee kina Mange Kimambi wasiopenda maendeleo na kina Wema Sepetu ambao wamekuwa wakimkashifu mwanamdada huyo. Mpaka sasa Zari the Boss Lady yuko pale South Africa, anajiandaa safari yake kuja Tanzania kwa ajili ya kumwona mama Diamond Platnumz. Wewe una maoni gani kutokana na ujio wa mama Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady? Yaani mahusiano yao yamezidi kuwa makubwa sana. Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja kwa update ambazo zinaendelea kutrend ndani na nje ya Tanzania. Hasa ambayo inawahusu hao wawili, watu ambao wanapendana sana, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Hivi majuzi Zari the Boss Lady amekuwa katika mahusiano makubwa sana na familia ya Diamond Platnumz, yani Mama Diamond Platnumz, Uncle Shamte na Esma Platnumz. Unaambiwa wawili hao wamekuwa katika mahaba mazito hadi kuhusisha familia ambayo imekuwa bega kwa bega na Zari the Boss Lady. Juzi kati Mange Kimambi ni mmoja kati ya mdada ambaye anaishi kule Marekani, amekuwa akirusha madongo na maneno makali sana kwa Zari.